Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni katika tafakari yetu inayohusu maana na upekee wa Jumamosi Kuu. Tupo katika kipindi cha Kwaresma na kuna zile siku kuu tatu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, ambazo ndicho kilele cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya adhimisho la sikukuu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yani Pasaka. Katika mahubiri ya kale kwa siku ya Jumamosi Kuu tunasoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 635 kama ifuatavyo: Leo kuna ukimya mkubwa duniani, ukimya mkubwa na unyamavu, ukimya mkubwa kwa sababu mfalme amelala usingizi. Dunia ilikuwa katika hofu kubwa na ikawa kimya kwa sababu Mungu katika mwili alilala usingizi na akawaamsha wale waliokuwa wamelala tangu zamani za kale. Anakwenda kumtafuta Adamu, mzazi wetu wa kwanza, kondoo aliyepotea. Anataka kuwatembelea wale waliokaa gizani na katika uvuli wa mauti. Anaenda kuwafungua mfungwa Adamu na mfungwa mwenzie Eva walio katika mateso. Yeye aliye Mungu na mwana wa mtu, mimi ni Mungu wako ambaye kwa ajili yako nimepata kuwa mwana wako. Na kuamuru, amka ewe uliyelala, kwani sikwambii ili ufungwe kuzimuni. Amka kutoka wafu, mimi ni wa uzima wa wafu. Amina. Hayo tunayasoma kutoka katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 635. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, Jumamosi Kuu ni siku ya pekee kabisa. Ni siku ya tafakari ya kina, ni siku ya ukimya wa pekee katika kanisa, katika dunia nzima. Kiroho, siku ya Jumamosi Kuu ni siku ya sala katika kusubiri ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunaitwa tuwe na moyo wa subira. Tukiangalia kwa takwimu au kimahesabu, Jumamosi Kuu, mpendwa msikilizaji, ni siku ya 46 iliyoanzia siku ile ya Jumatano ya Majivu. Kibiblia, maandiko matakatifu, tukisoma katika waraka wa kwanza wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 15 mstari wa 3, Mtakatifu Paulo, balozi wa Kristo kwa mataifa, anatuambia, mimi niliwakabidhi ninyi mambo muhimu sana ambayo mimi niliyapokea, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kufuatana na maandiko matakatifu. Aidha, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 8 tunasoma, lakini ndivyo Mungu alivyotimiza yale aliyoagiza zamani kwa njia ya manabii wote, kwamba ilikuwa lazima Kristo wake ateseke. Matendo 8:10 na Matendo 3:8. Sasa tujiulize, Jumamosi Kuu tunaifananisha na nini? Ndiyo, kwenye mwaka kuna Jumamosi nyingi tu, lakini hii inaitwa Jumamosi Kuu. Kwa nini ni kuu? Ninaifananisha Jumamosi Kuu na daraja, naifananisha Jumamosi Kuu na mlango, naufananisha siku ya Jumamosi Kuu na dirisha katika kuvuka mauti, katika kuvuka dhambi, katika kuvuka kifo, kuelekea ufufuko, kuelekea uhai, kuelekea ushindi. Kwa hiyo tunaona kuna Ijumaa Kuu, katikati yake kuna Jumamosi Kuu, na baada ya hapo tunaona kuna Jumapili ya Pasaka, Jumapili ya ufufuko. Naomba nianze na teolojia na mafundisho ya Kanisa Katoliki kuhusu Jumamosi Kuu. Kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo yuko kaburini kimwili. Pili, Bwana wetu Yesu Kristo yuko kuzimuni kiroho. Tatu, Bwana wetu Yesu Kristo ni mleta matumaini. Tukisoma waraka wa kwanza kwa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4 tunasoma hivi: asifiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetufanya tuzaliwe upya kwa kumfufua Yesu Kristo kutoka wafu. Ametujalia tumaini lenye uhai, na hivyo tunatazamia kupata baraka zake alizowawekea watu wake. Nne, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Jumamosi Kuu ni kielelezo cha shukrani kwa Mungu. Kwa nini? Kwa Kristo aliyejitoa kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Kristo aliyejitoa kwa Baba kwa ajili yetu sisi sote.
Tunasoma katika waraka wa pili wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 15. Tumshukuru Mungu kwa zawadi yako isiyo na kipimo. Pia Wakolosai 1:12 hadi 14. Tano, Jumamosi Kuu ni upeo wa uchungu wa Getsemane. Uchungu wa Getsemane. Kwa nini uchungu wa Getsemane? Tukisoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 26 mstari ule wa 42, ile Alhamisi Kuu kabla ya Kristo hajakamatwa akateswa na kuuawa, tunaona alienda kule Getsemane. Hivyo ni upeo wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Mwisho, katika kanuni ya misa ya Kanisa Katoliki ile na Sadiki, tunasikia, tunasali na tunasoma akashuka kuzimu. Maana yake ndio kile kipindi cha kusubiri, kipindi cha kuwa na matumaini, yaani Jumamosi Kuu. Pili, ulinganisho wa Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Jumapili ya Pasaka. Jumamosi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Jumapili ya Pasaka. Tukiangalia Ijumaa Kuu, la kwanza kuna mkato wa tamaa, Zaburi ya 22. Tukiangalia, tukienda hatua moja mbele, Jumamosi Kuu tunaona kuna matumaini katika subira. Na tukiangalia Jumapili ya Pasaka kuna ukamilifu, ukamilifu wa matumaini, ufufuko. Haleluya, Kristo amefufuka, amemshinda shetani. Pili, tukiangalia Ijumaa Kuu tunaona giza. Tukienda hatua moja katika Jumamosi Kuu tunaona safari ya kutafuta mwanga wa Kristo, mwanga wa matumaini, kutoweka kwa giza. Tukiangalia sasa kutoka Jumamosi Kuu kuingia Pasaka, tunaona mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo. Tunaona mwanga wa Kristo umetoka kwenye giza la Ijumaa Kuu, matumaini ya Jumamosi Kuu, tukaingia katika Jumapili ya Pasaka ya ufufuko. Tatu, Ijumaa Kuu inatuonyesha kifo, mkato wa tamaa. Jumamosi Kuu, tukienda hiyo hatua kutoka Ijumaa Kuu kwenda Jumamosi Kuu, tunaona daraja la kuelekea uhai, la kuachana na kifo, kifo cha Ijumaa Kuu. Jumamosi Kuu ni daraja kuelekea uhai. Na Jumapili ya Pasaka tunaona uhai wenyewe, uzima wenyewe. Yohane 10:10, Kristo amekuja, yeye ndiye uhai, ameleta matumaini tele. Tukiendelea kuchambua na kulinganisha, tunaona Ijumaa Kuu kuna kuchanganyikiwa. Mitume walichanganyikiwa, wafuasi wa Kristo walichanganyikiwa, kila mtu alikata tamaa. Lugha ya vijana tungesema wengi walisepa, walimkimbia Kristo. Ijumaa Kuu hiyo. Jumamosi Kuu tunaona daraja la kuelekea matumaini mapya, lakini tunaona Jumamosi Kuu ni ukimya. Kwa hiyo niwaalike pia tunapotafakari Jumamosi Kuu tuone kwamba kila mmoja siku ya Jumamosi Kuu anapaswa kutafuta ukimya, ukimya wa ndani ya maisha, kwenye familia, kwenye moyo, kwenye akili, tukiwa na matumaini ya kusubiri Kristo ambaye ndiye njia, ukweli na uzima, tunaposoma kwenye Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 mstari wa 4. Mwisho wa tafakari yetu, Jumamosi Kuu inatufundisha nini? Ni fursa ya kukuza fadhila zifuatazo. Fadhila ya kwanza ni fadhila ya subira. Kuna msemo wa Wajerumani wanasema, miti inayoota haraka haraka haileti mbao ngumu. Na wahenga walisema subira yavuta heri. Kwa hiyo katika Jumamosi Kuu ni vizuri, Jumamosi Kuu, sisi wa Kristo, sisi wa Katoliki na watu wote wenye mapenzi mema kuwa na subira. Sio kuanza sasa kuanza kulewa. Sisemi kulewa ni kitu kizuri. Watu wanaanza kulewa kabla ya Pasaka Jumamosi Kuu asubuhi. Ni siku ya kuwa na matumaini thabiti, ni siku ya kujenga fadhila ya matumaini thabiti personally. Ni siku ya kujenga matumaini, fadhila ya utulivu. Ni siku ya kujenga imani ya kweli katika Kristo mfufuka. Mafundisho haya tunayapata katika waraka wa kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 mstari ule wa 3 hadi wa 4. Na mwisho ni siku ya kujenga umoja na mshikamano katika familia ya Mungu, kwamba Kristo anashinda uovu. Tunashuhudia uovu mwingi sana duniani leo hii. Uovu wa katika vita, tunaona vita vya aina mbalimbali, vita dhidi ya mataifa mengine, Vita dhidi ya watu, vita dhidi ya watoto, vita dhidi ya watu ambao hawana hatia. Tunaona kuna vita katika familia, katika siasa, katika mahusiano. Sasa Jumamosi Kuu itupe utulivu wa kuvumilia tukiwa tunasubiri ushindi, ushindi katika Kristo mfufuka, aliye mwanga wa kweli, aliye matumaini ya kweli, aliyeleta mema. Na Jumamosi Kuu basi inasema na inatufundisha kwamba tukitenda mema katika mateso tutazaa matunda yenye faraja, yenye amani, yenye haki. Tumwombe Kristo katika kusubiri kufufuka kwake amjalie kila mwanadamu katika sayari hii, sayari yenye watu bilioni 9 na Watanzania ambao ni takribani milioni 64, tuweze kuwa ni watu wa haki katika siasa, katika biashara, katika familia, katika elimu na katika maisha yetu, tukimwomba Mungu ambaye hashindwi, tukimwomba Mungu ambaye alishinda mauti, Kristo mshinda mauti, aweze kushinda katika mahangaiko ya wanadamu, aweze kuwa kuleta bendera ya Pasaka itakayokuwa ni matumaini mapya katika maisha ya uchumi, maisha ya siasa, maisha ya mahusiano na maisha ya ndoa na watu wote kwa jumla. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.